Huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu, ninaomba tuweze kufungua moyo wako, uweze kufungua akili zako, usifikirie kile ambacho umeacha nyumbani. Haleluya. Ama usiangalie ni nini kimefanyika katika maisha yako siku ya jana ama siku ya juzi ama leo asubuhi, lakini unapomtazama Mungu, Mungu atakutetea na atakupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na revival nzuri, tumeanza Ijumaa, jana tumekuwa hapo, kesho tunaenda leo tunamalizia siku kesho, nadhani leo Saturday. Kesho leo. Poleni. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kumalizia revival. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo revival imekuwa nzuri, imesalimiwa na Pastor Isaac. Nasema niweze kuwasalimia. Anawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuwa na nyinyi kutoka Tuesday, Wednesday tulikuwa na nyinyi. Thursday nami niko tumekuwa kidogo kwa shughuli shughuli, lakini tunashukuru Mungu tumemaliza na tuko. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeenda kwa michezo pale kwa Magigala, tukafanya vizuri na tukapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Japo huwa tumetoka na majeraha, lakini tunashukuru Mungu tuko wazima na tuko. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia si rahisi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi. Wamama unaenda pale unapata mama ni bonge, unasema huyu sasa nisukuma mimi nimekuwa chapati leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu katika kuvuta kamba tulikuwa number 1, kwa kukimbia tukapita, kwa football tukapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia mimi napiga boli. Mungekuwa hapo nitawatumia picha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika imekuwa raha sana. Na mfanye mazoezi. Msizidi kukaa tu nyumbani unasema sisi tunakaa. Hapana. Wachungaji wako kule, watu wazima, watu yani mabisho. Mtu akivaa kile kinyasa akiingia uwanjani utashangaa huyu ni under 18 ama ni mtu gani huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hakika tumefurahia na tumeona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mkiwa katika mazoezi, Mungu atawatia nguvu na Mungu atawaondolea magonjwa katika miili zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama kama Mama Raheli walikuwa watu yani wazuri wazuri, watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Wale hata naweza ita babu walikuwa pale wanacheza boli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku moja tutatengeneza timu yetu hapa, tuingie uwanjani, si ndio? Uone vile nachenga. Nafanyanga tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikize neno. Tusome Hesabu 14 kuanzia 1. Maana time yangu najua nitasimamisha sasa hivi. Na tunaenda revival pia, narudi revival kumalizia. Hesabu. Numbers kama ni kizungu. Unajua pia sisi tunajua kizungu. 14:1. Uweze tu kufungua moyo wako. Jiconnect kwa ajili ya Mungu. Usiniangalie mimi. Mimi niliwaambia mimi ni Mbaluya. Ukisikia lugha yangu imeenda kombo, wewe ikubali hivyo. Sema amen, nitie moyo. Sio unicheke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waambie sema amen, ongeza. Ndio mimi nami nisiji kuongea Kibaluya hapo tukienda. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ukinicheka basi maneno itaisha. Lakini ukiniambia amen ndio tunaenda. Mimi najua ninahubiri ni Bwana Yesu asifiwe. Tusomee mtumishi wa Mungu.
Tutasoma Hesabu 14:1.
Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanatolewa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale hawakuona ukuu wa Bwana, wale waliona tu shida na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaniambia kwamba siku ya leo mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumishi, hebu ongeza dakika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkutano huo, Biblia inasema ya kwamba mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ilipokuwa imefika siku ya Musa na Haruni kutoa wana wa Israeli, wana wa Misri kutoa, yani wana wa Israeli kutoka kule Misri, wao walipoambiwa ya kwamba tunatoka katika mji huu, walipofika njiani ule mkutano ukaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kulalamika wakisema ya kwamba ni heri ungetuacha kule, ni heri ungeacha hata tukakufia kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makusudi ya Mungu ilikuwa ni ya kwamba watoke katika ule mji wapelekwe katika mji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo Biblia inaniambia ya kwamba baada ya hao mkutano kulia sana, wakawa wanamwambia Mungu, wakawa wananung'unika kwa Musa, wanamwambia ya kwamba kwa nini umetutesa, kwa nini umetuhangaisha, ungetuacha tukakae kule. Wala hawakujua ya kwamba kuna jambo gani Mungu amewaandalia, maana Mungu alikuwa amewaandalia mambo mazuri, lakini hawa waliona tu ni mateso na shida. Lakini wacha nikwambie asubuhi ya leo, wakati Musa alipoanguka chini ya miguu akawa analia akimwambia Mungu, hebu angalia hawa watu, hebu angalia hawa watu, maana wana ufahamu katika akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa aliingia ile uchungu katika maisha yake ama katika moyo wake, akashindwa nitafanya nini katika hii umati wote, kwa sababu sina kitu cha kuwapatia, sina maneno ya kunena mbele zao. Ni heri nishuke chini ninyenyekee mbele za Bwana, Mungu aweze Kuondoa njia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia ya kwamba baada ya Musa kulala chini akiwa ananung'unika, akiwa anamlilia Mungu, Mungu alitoa njia katika hiyo ukumbi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo hapo wana wa Misri wakawa wameshikwa mateka, wake zao na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua ya kwamba Mungu anataka kuwapeleka wapi, kwa sababu Mungu alikuwa ashawaandalia mahali ambapo ni mahali pazuri, ni mahali ambapo wakienda hawataona njaa, kwa sababu kuna asali na maziwa. Kwa hivyo wacha nikwambie siku ya leo, usiwe Mkristo wa kunung'unika, usiwe Mkristo wa kulalamika. Mshukuru Mungu ukimwita Bwana. Usiwe kama wana wa Israeli, maana hao hawakuona Mungu ndani ya Musa, wale waliona ni mateso na shida, lakini kumbuka kuna roho ambayo ilikuwa imewanasa ili wasisonge mbele, ili wasifikie yale mambo mazuri. Wacha nikwambie siku ya leo, baada ya Musa kulilia Mungu, Mungu akatoa njia, lakini watu hao watoto wao wakawa wametekwa, wake zao wakawa wametekwa. Kwa hivyo ninakwambia siku ya leo, popote mahali watoto wetu waliwekwa, popote mahali wake zetu walitekwa, popote mahali wazee wetu walichukuliwa, Bwana amesema ya kwamba ataenda kututoa ndani, ataenda kutunasua, atatutoa ndani ya shida, atatutoa ndani ya mateso. Siku ya leo wapendwa, mwambie tu Mungu ndani ya maisha yako, baada ya huu mwaka kuisha, ninataka kukuona. Ile shida niko nayo Bwana, naomba ukaweza kuniondolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Mungu alitaka kutoa wana wa Israeli katika jangwa, katika ile mateso, lakini wale wakuona hayo, wale waliona kule tunakaa vizuri, kama ni kukula tunakula vizuri, kama ni kuishi tunaishi vizuri, lakini Mungu akawa anawahurumia, Yesu akawa anawahurumia ndani yao, lakini hao wakaona hapana, ni heri tungeachwa kule, hata kama tulikuwa tunateswa, hata kama tulikuwa tunalala njaa, lakini hatukuona njaa kama hii. Lakini wacha nikwambie wapendwa, haijalishi shetani amekufinyia wapi, haijalishi shetani amekutesa muda gani, lakini Bwana amesema siku ya leo anaenda kukuondolea shida na mateso. Mahali ambapo ulifungiwa, Bwana anaenda kukunasua leo. Ndani ambapo watoto wako waliwekwa, Bwana anaenda kuwatoa siku ya leo. Haijalishi wapendwa, roho imeinuka kukukosesha amani. Usikate tamaa wapendwa, usivunjike moyo siku ya leo, mtumainie Bwana, maana Mungu amesema atakutoa ndani ya mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu amesema anaenda kututoa mahali wake zetu waliwekwa, mahali watoto wetu waliwekwa, mahali sisi wenyewe tuliweza kufungiwa katika shida na mateso. Maana Mungu ameamrisha watumishi wake ili uweze kututoa mahali pale. Lakini wacha nikwambie wapendwa, siku ya leo ndio siku yako ya kutoka katika hiyo shida, ya kutoka ndani ya mateso, ya kutoka ndani ya magonjwa, ya kutoka ndani mahali ulifungiwa. Nataka umwambie tu Mungu wakati na masaa haya, nimechoka na maisha haya, kwa sababu hali hii si yangu, nahitaji Bwana nikakuone, na Mungu naye atafanya jambo katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Misri wana wa Israeli wangemsikiza Musa, hawangeteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliwatoa kule, alikuwa amewapenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wapendwa, tusiwe kama wana wa Israeli, kwa sababu hawa walikuwa wanaona vitu tu vya macho hii, lakini hawakutambua ya kwamba Mungu ana lengo na sababu ni kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu amewatoa katika mateso, bali wasimame washukuru Mungu, wamwambie Mungu kweli unastahili, hakika Jehova unaweza. Wanamwambia Musa, heri ungetuacha. Lakini wapendwa, wacha Hata kama ni wachawi wameinuka, leo Bwana ataenda kusimama na atanasua watoto wetu na wake zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi maisha yako imekuwa vipi, haijalishi umekataliwa wapendwa, mwangalie huyu Mungu, mtazame huyu Yesu, mtazame huyu peke yake, maana msaada unatoka kwake. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, hata kama roho ilikuwa imeinuka, wanasema utakaa kwa amani, hautainuliwa wapendwa. Bwana ameamurisha siku ya leo ya kwamba mwende mwachiliwe, ya kwamba mtolewe katika shida na mateso. Hakuna vile shetani atakufinyilia tena, maana Mungu amesema ataenda kuwatoa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi wamejipiga kifua siku ngapi, haijalishi wamesema huyu hatainuliwa, haijalishi wamesema huyu hatabarikiwa, lakini wacha nikutangazia katika hii anga leo, ndio watajua Mungu yupo, leo watajua Yesu yuko, leo watajua Bwana yupo. Mahali ulikuwa umefungiwa wapendwa, mahali watoto wetu walikuwa wameshikwa mateka, ninawatangazia kwa jina la Yesu, wamefunguliwa siku ya leo. Mahali wake zetu walikuwa wameshikwa mateka, leo wamefunguliwa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni siku ngapi, leo tunawatangazia hawana uwezo wala mamlaka, wameachiliwa kwa jina la Yesu. Watoto wetu wameachiliwa, maisha yetu imeachiliwa, wake zetu wameachiliwa. Kama ni promotion tutapata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema katika maisha yetu. Hakika Mungu anawapenda asubuhi ya leo. Mungu amesema anaenda kutufungua. Haijalishi umefungwa miaka mingapi, haijalishi umekaa miaka mingapi hauna kazi, haijalishi umekaa siku ngapi hauna amani. Popote unapotembea unaona umekataliwa, unaona umechukiwa, umeona mimi sina maana. Usiwe kama wana wa Israeli wapendwa, walipofika mahali wakaanza kunung'unikia Musa. Mnung'unikie Mungu, mwambie Bwana, ninakuhitaji wewe, maana Mungu amesema anaenda kutunasua. Oh, wapendwa, ninawatangazia leo, hata kama walisema tutainuliwa, lakini leo wapendwa, tumetangaziwa, tumeambiwa tunaenda kutolewa mahali tulishikwa mateka katika jina la Yesu Kristo. Hata walisema huduma yako haitasonga, leo tunawatangazia leo, Bwana anaenda kuinasua kwa jina la Yesu. Leo Bwana anaenda kuifungua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa, wenye kusema wacha waendelee kuongea, na sisi tunaenda tukisonga mbele. Wenye kukuvunja moyo waambie endeleeni, maana Mungu amesema anaenda kututoa ndani. Yesu anaenda kutufungua siku ya leo. Mahali watoto wetu walikuwa wamewekwa, hatujui walikuwa wamefungiwa kwa prison ama ni wapi, lakini Mungu amesema anaenda kuwatoa ndani, mahali ambapo walikuwa wametekwa. Leo wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Leo wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Leo wanaenda kufunguliwa wapendwa. Leo wanaenda kufunguliwa wapendwa. Haijalishi ni muda gani umebaki kulia usiku na mchana kama wana wa Israeli, lakini Bwana akaenda akawanasua ndani. Haleluya, haleluya wapendwa, Mungu anaenda kututoa ndani.